Kuna bwana mmoja, ni kisa iftiradhia. Kuna bwana alikutana na shaitan ama Ibilisi laanatullahi alayhi, akamuuliza hal tahfadhu shay'an min kitabillah, unahifadhi chochote wewe katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Yani Qur'ani kuna sehemu yote umehifadhi? Ibilisi akamwambia naam. Yule bwana akamwambia hebu nisomee. Ibilisi akamwambia fawailul lilmusallin, akasimamia hapo, ole wao wenye kuswali, taingizwa katika moto. Hakuendeleza. Yule bwana akamwambia kuna chochote chingine umehifadhi? Akamwambia naam. Hebu nisomee. La taqrabu salata, msikurubie swala. Sasa zote hizi ni vipande viko katika Qur'ani, eh? La taqrabu salata. Sasa mtu akikupa kipande hicho tu, usikurubie swala, ina maana wewe usiswali. Ole wao wenye kuswali, kama alivyosema yule wailu ma qala rabbuka wailun lilula sakiru walakin qala wailun lilmusallina. Mola wako akusema ole wao wenye kulewa, anasema ole wao wenye kuswali. Kwa hivyo tuacheni tulewe sisi, wala msitulazimishe kuswali. So maulama wakatuambia, afu acha nimalize kisa kwanza. Yule bwana alimuuliza Ibilisi, mbona hukuzikamilisha hizo aya? Ibilisi akamwambia Mwenyezi Mungu asema faqra'u ma tayassara minhu, someni kiwango kichache. Angalia namna alivyokuwa na ilmu na akili Ibilisi. Mwenyezi Mungu atuambie faqra'u ma tayassara minhu, wewe lazimisha kumaliza. So hii inaitwa manhaj Ibilisi. Hii ni manhaj ya kiibilisi ya kukata kipande bila kuangalia kilichosemwa kabla ama kinachosemwa baada, kwa ajili ya lengo tofauti na kile na lengo lilosemwa ama yale yaliyosemwa. Hii ni manhaji ya Ibilisi, ni manhaji ya Ibilisi, na haifai, ni makosa kabisa. Inatoa mtu katika amanatul ilm, katika amana elimu, kukata kipande cha kitu kutaka kukifikisha kwa picha ambayo kwamba si sawa. Na ikiwa wakhtalifiana na mtu, hauna haja ya kutumia manhaji ya Ibilisi katika kumchafua, ama katika kuchafua picha yake kwa jamii. Una masala umekhtalifiana naye, wataka kufanya radi kwa dalili na nini, lakini isiwe ni kukata kipande cha maneno na kuanza kukirusha kwa makusudio ambayo kwamba ni ya kuchafua na haifikishi ile risala ambayo kwamba msemaji mwenyewe alikuwa anasema katika klipu kama ile. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam.